Akiwako mimi ninaketi. Amen.
Amen.
Maana mafuta yaliyo juu yake siwezi nikakaribia hata nusu. Kwa hivyo naomba niwajulishe kidogo tu alafu nimpishe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Hiyo ndio maana siwezi kushare microphone na yeye. Natamani niseme jambo kitabu cha Malaki. Nimeulizwa swali tukiwa kwenye chumba hapo chini, swali ambalo nimesikia limetajwa hapo, lakini nafikiri tukilijadili kwa hekima litatusaidia kwa ajili ya leo na kesho. Kwa majina naitwa Evangelist Ezekiel. Yesu Kristo ni Bwana, na mzazi wangu ni Bishop Pius Muiru ambaye ako hapa na mimi, na niko na mke wangu Pastor Sara, niko na ndugu yangu Pastor Gilak, niko na wazee wa kanisa, na niko na mwanangu ambao amekubali kuwa punda kama mimi, utukufu, ambao pia ako hapa, na nashukuru kwa ajili ya watumishi wa Mungu wote. Kabla hata sijaenda mbali, kabla sijasoma neno na kusema kile ambacho kiko moyoni mwangu, nachukua fursa hii kupeana shukrani zangu kwa mtumishi wa Mungu Dr. Magoya aliyechukua nafasi.
Aha, kwa jina la Yesu Kristo, pamoja na vipawa ulivyo navyo, unapowekelewa mkono, Mungu tu atajidhihirisha na solution imepatikana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akawahifadhi, Mungu akawa connect with the right people kwa jina la Yesu Kristo. Popote ulikuwa umekwama, ninatangaza kufunguliwa, hautakwama tena. Baraka za Bwana ambazo hutajirisha na haziandamwi na huzuni, hizo ndizo zimekuwa fungu la kwako.
Jina la Yesu Kristo, pamoja na vipawa ulivyo navyo, unapowekelewa mkono, Mungu tu akajidhihirisha.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Shalom, shalom.
Hapo sawa.
Ninafurahi kuweza kujumuika na wewe leo. Hii ni Septemba 29, 2025. Ni karibu bado siku mbili tu mwezi wa 9 uweze kuisha, na tunashukuru Mungu kwamba ikiwa imebakia ni mwezi mmoja tu kufanya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, Mungu ametukumbuka kabla ya kuelekea wakati wa uchaguzi, kutembelewa na mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa Afrika. Unajua, ni kufurahisha kitu kimoja mtazamaji wangu kwamba zamani tulikuwa tunaamini ya kwamba wenye neema kubwa ni wazungu. La hasha, usifikiri hivyo. Hata Afrika tuna neema. Wazungu wana matendo, sisi huku tuna nguvu ya imani, ila ni wagumu kutoa. Lakini kwa sababu Mungu amefungua Afrika, kuna watu wanaweza wakajitoa fedha zao kwa ajili ya kuokoa mioyo ya wengine, kuibua vipawa vya wengine. Hii ni neema kubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Ezekiel, mwinjilisti wa kimataifa huyu kuweza kutembelea jiji la Mbeya. Ezekiel Odero kutoka pale Mavueni nchini Kenya, kanisa la New Life Prayer Center pale Kenya. Ametembelea hapa, amekuwepo kwa muda wa 5 days pale Uyole Kilimo pale mkabala kabisa na barabara ya Tanzam, Dar es Salaam Zambia. Kwa kweli imekuwa ni neema, na leo hii tumehitimisha kwa kukutana na watumishi na kuwekewa mkono mtu mmoja baada ya mwingine. Hii ni neema kubwa, ni namna ya kipekee kuambukizana vipawa. Hii ndiyo itakayotendeka sasa. Tarajia kuona uamsho mpya ndani ya jiji la Mbeya. Hata kama ni kazi ya injili izaliwa hapa, lakini inawezekana kuna sehemu ilikuwa imelala na Mungu akakumbuka kwamba hapa panatakiwa tena kuweza kuleta revival ama uamsho. Mungu akubariki sana. Tumekuwepo na mtumishi wa Mungu Kitindi, tumekuwepo maelfu ya watu na watu ambao pengine kutarajia kama ungekuwepo kwenye neema, lakini nimejifunza kitu kimoja kwamba kumbe vyeo havina thamani kuliko kibeba Yesu ndani. Hili ni jambo nimejifunza sana na mambo mengi sana. Kwa kweli tunaamini tu, wacha Mungu atende. Mbeya imefunguka, Mbeya imekumbukwa, watu wa Sumbawanga huko pia mtajiandaa Zambia, ila kwa hapa tushukuru Mungu. Tulikuwepo hapa GR Comfort Hoteli Kabu. Mungu akubariki sana. Mimi ni kuhani na mtume mwandishi Hwae-n Mwandandila wa huduma ya NMYU International Ministry chini ya MPHC. Mungu akubariki, tunakupenda sana na karibu jiji la Mbeya. Ikiwa unahitaji upako, karibu jiji la Mbeya. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Uwe na wakati mwema. Bye.
Baadaye naendelea na maombi. Kitambo tukianza ministry, alipopata hichi kipawa alikuwa anaomba mpaka ukweli kabisa. Niko kwa hema mahali naombea, nataka kupanda madhabahu, saa imepita, yeye anaendelea. So ninaomba, namwambia Roho wa Mungu msimamishe, Roho wa Bwana msimamishe, amepitisha. Sasa kama anaomba kwa Roho na unaambia Roho amsimamishe. Tukaja tukaelewana kwamba anaweza kuenda masaa 3 akizidisha masaa 4. Ninaona inaenda hivyo. Saa zingine akizidisha sana nasema sasa nitamwambia tena Roho wa Mungu amsimamishe. Kwa hivyo nashukuru Kristo kwa kunipa mke huyu.
Amen. Amen.
Msomi kuniliko mimi, sababu ningekuwa bora basi Mungu angenipa hicho kipawa, angempa. Na Mungu akaona ako bora kuniliko, akampa hicho kipawa.
Yes. Amen.
Kwa ajili ya wakati, sababu muinjilisti ni mlevi wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Atapiga simu, atamwambia pasta yangu, mwambie ndugu yako mimi naenda crusade na crusade inaanza Friday na ni Wednesday. Na unajua akishasema hivyo, we panga vile hiyo crusade itafanyika. Na hata kupigia simu atakwambia si unaelewa eh? Hivyo.
Sasa yeye akakosa kwenda uinjilisti, mtoto wake ahubiri, mtoto hana vyombo vya maana, mtoto hana chochote, mtoto hana generator. Leo hii mtoto ndiye huyu adharau mzazi wake. Hiyo laana utabeba, utawezana nayo? Sio laana, ni kubwa. Watu wa Mungu, huenda mimi sio mzuri zaidi, lakini Mungu atusaidie tuzidi kuheshimu wazazi wetu, angalau maisha yetu yawe mazuri. Ushuhuda wa mwisho. Mimi mke wangu alikuwa ananipikia, ananipikia, pikia. Unajua sisi tukawa vijana. Siku moja babangu akamuita akamwambia, nenda umuone mamako. Sasa yeye akaenda akaketi na mamangu Reverend Dr. Lucy Muiru, akamwambia, fanya hivi, nenda umpikie huyu mtoto wangu hivi na hivi na hivi na hivi. Mwinjilisti anakula chakula hivi, usimpe chakula hivi, anakula chakula hivi. Na akaniambia, we badilisha vile unavyofunga na vile unavyoomba, fanya hivi, fanya hivi. Hata kama hiyo ni signal bado naendelea. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizo babangu ameketi hivi, unafikiria amelala, amefunga macho. Akiamka anakuambia, umeelewa hayo mambo umeambiwa? Na babangu alikuwa anaongea na mke wangu. Sasa mimi ndio naulizwa kama ninaelewa. Mke wangu ndio sasa mpishi bora kuliko wapishi wote, na imenipa afya. Mwinjilisti hakuna maneno mengi, naomba tu kwa heshima kuu, kile atakachokuambia pokea. Usifanye makosa ya kunitazama tena. Sikudanganyi, sahi hata nikikuwekelea mkono hakuna kitu kitafanyika kwako. Wakati Samueli yuko, Daudi si mtu. Ongea na Samueli, ndio mwenye mafuta. Naomba unisaidie kumkaribisha Samueli wangu.
Unapochukua clip unapiga na picha.
Huduma yako sehemu kubwa iko Tanzania. Nilikuwa naelezea wachungaji, nikaambia, unajua ujana na uzee ni maisha mawili tofauti. Kijana huwa anafikiria anaelewa vitu vingi sana. Na anafikiria babake ni analog.
Yes. Amina.
Na baba naye anasema na huu ni digital na vitu digital zinaharibika ovyo ovyo tu. Sababu simu huwa iko na Biblia na inaweza kuzima tu.
Ndio. Yes.
Si simu iko na Biblia? Inakosa moto na inakuletea aibu tu. Lakini hii analog inabakia hivyo hivyo, haikosi moto.
Amen. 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 Yes.
Sasa mimi na kidijitali changu nikasema, sasa baba, si Kenya ni Tanzania. Na kawaida yake unahitaji kumsoma ndio uelewe, anakuambia nenda mahali fulani. Sasa mimi nikaelewa tu, ananiambia Tanzania. Nikaongea na mke wangu, na tukiongea na mke wangu, baba yetu huwa anakuwa sheria. Akaniambia unaelewa? Nikamwambia ndio. So aliponiambia Tanzania na nikafika, lakini nikiuliza kama mimi na yeye nani anaelewa, hata we mwenyewe utamuunga mkono, anaelewa, mimi sielewi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili nilisema jinsi wanavyotulea. Nimemjua Dr. Maboya kupitia kwake. Alimwalika Kenya na wamekuwa wakihubiri muda mrefu. Wakati huo sikuwa mhubiri. Sikumbuki ni mwaka gani. Uwanja wa Bomo Magongo. Sikuwa mhubiri, sikuwa muimbaji, sikuwa mchezaji wa chombo. Mimi nilikuwa nimeenda hapo kuona. Ndio nimeokoka, nimeenda hapo kuona. Wao wanahubiri. Sasa nikasikia kuna mchungaji anaitwa Dr. Maboya anatoka Tanzania. Mimi pia nikatoka, sikuwa hata na mchumba, sikuwa. Hatukuwa tumechumbiana. Lakini nikaenda kuhudhuria mkutano. Akahubiri, sisi Tulikuwa kwenye mkutano wakati wa kuokoka, tuliokoka tena, sababu ukiokoka leo baada ya wiki mbili unaona ni kama ule wokovu wako umechafuka, unaokoka
Amen.
tukaokoka tena. Lakini baada ya hayo sikumuona tena, lakini nimeketi na babangu wa kiroho akanipa stori zote kati yake na Dr. Maboya, na ningeomba sisi ambao tuko leo nasi pia tuwe na uhusiano bora kama wao.
Yes. Amen.
Angalau Mkenya asiwe Mkenya, Mkenya awe Mtanzania na Mtanzania awe Mkongo, na katika Injili tuvunje hii mipaka yote, tubakie kanisa moja la Yesu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Kama vile walivyo, nasi tuonyeshe.
Mapenzi yako twakuabudu, mapenzi yako Baba, e mwenye nguvu, siku zote mapenzi yako. Mikono ya juu. Niliona bendera ya Tanzania kubwa, sijui iko wapi, naitaka hapa. Hii nchi ni nzuri, nipe hiyo bendera. Hili taifa linapendeza kwa Yesu. Yesu, ponya nchi hii, ponya nchi hii, miujiza na ishara na maajabu. Watu wote kwenye wheelchair nyingine kule, wheelchair. Oh! Mikono ya juu ya juu ya oh! Watembee. Hili taifa linapenda Kristo. Mapenzi yako, mapenzi yako Yesu, mapenzi yako, mapenzi, mikono ya juu. Tanzania inajulikana, nyinyi mnapenda Kristo kuliko mataifa. Tuimbe kama malaika. Niliambiwa nyinyi mnacheza kama malaika, ni kama mtatufundisha Oh! Wapone zaidi kule, wapone zaidi. Wheelchair hizo sio zenu, hizo vyuma sio vyenu. Watembee kiwango, hatuwezi tukatoa ushuhuda tukamaliza.
Na mtazamaji wa Mwandandila TV, shalom mtu wa Mungu, karibu sana. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2025, siku ya pili ama day 2 ya crusade kubwa inayofanyika hapa viwanja vya kilimo Uyole, mkabala kabisa na barabara kuu ya Dar es Salaam Zambia. Sasa hapa tupo ni ujio wa pasta na mwinjilisti Ezekiel ambaye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Kenya wa makanisa ya New Life Prayer Center kutoka pale nchini Kenya. Anaitwa Ezekiel Odero. Tunaamini kwamba neema kubwa imekuja Mbeya. Mtumishi wa Mungu katika jina Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu,
Kwa kawaida wanasema kwamba Mungu huwa muamini sana ujio wa wageni kwa ajili ya neema. Sasa hivi Pastor Ezekiel amekuja jiji la Mbeya. Unazungumziaje angalau kwa dakika moja?
Tunatambua uwepo wake kama mtumishi wa Mungu na mwinjilisti na mwimbaji. Mungu ameweka neema ndani yake, hivyo hatuwezi kupinga kuhusu hilo, tunaamini.
Neema hii imefika Mbeya na tunaamini Mbeya ni kama chanzo cha Injili. Wewe umefika hapa, kwa nini ukusubiri nifanye mambo mengine huko, lakini ni mtumishi wa Mungu na bado ukasema nitafika?
Nimefika kwa sababu natambua uwepo wake kuwa ni mtumishi wa Mungu na ana mafuta.
Ndio.
Yeah.
Mbeya kiujumla tuseme imepata upendeleo kwa kiasi gani na kiujumla?
Kiukweli ina upendeleo sana, maana watumishi wa Mungu kutoka nchi mbalimbali wanapenda sana Mbeya, sababu ndipo mahali ambapo uamsho upo.
Ndio. Amen. Ubarikiwe sana.
Amen.
Mtazamaji wetu Facebook, YouTube, Instagram, kote tunapatikana. Kama tunavyoweza kuona ni tangu saa 2 asubuhi kongamano linaanza na kuendelea. Kwa hivyo wewe unayetoka labda unatoka Rungwe, unatoka Kyela, unatoka Chunya, unatoka Sumbawanga, hujachelewa bado. Fika, muujiza wako upo. Ukifika hapa, ukiangalia kule nyuma unaona namna ambavyo watu wanazidi kumiminika. Lakini hapa anaendelea ni Sara Ezekiel Odero akiwa anaendelea, Mrs. Pastor Ezekiel anaendelea na huduma ya maombi na maelfu ya watu wanaendelea kukusanyika. Hivyo basi tukukaribishe, ukaribie na uje. Mimi naitwa Hwae-n Mwandandila, Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.
Nanena andiko linalosema miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na tunutu, miaka iliyoliwa na mandumandu, hiyo miaka yote Bwana anakurejeshea. Wekelewa mikono, unawekelewa mikono. Mungu amesababisha watumishi wa Mungu waweke mikono juu yako kwa ajili ya baraka na kuvunjilia mbali nira zote, roho ya kucheleweshwa.